Mauzo ya nje ya nyama ya mifugo imerejea tena kwenda katika nchi ya Oman baada ya kusitishwa kwa muda mrefu. Mbuzi na kondoo 40,000 wenye thamana ya dola milioni 2 wameuzwa kwenda Oman. Akizungumza katika hafla hiyo ya usafirishaji wa mifugo hiyo, kamishna mkuu wa Kenya katika nchi ya Oman, Sheikh Mohamud Dol, amesema kwamba hii ni hatua kubwa ya kidiplomasia ya uchumi na ufufuzi wa biashara ambazo zitakazofaidi nchi ya Kenya pakubwa. Tupate taarifa hiyo.
Kenya sasa imerejesha shughuli za mauzo ya nje ya nyama ya mifugo kuelekea taifa la Oman baada ya kusitisha shughuli hii kwa zaidi ya miaka 10. Akizungumza katika hafla ya urejesho wa shughuli hii, kamishna wa Kenya katika taifa la Oman, Sheikh Mahmud, amesema kwamba Kenya ina uwezo wa kuuza zaidi ya mifugo 500,000.
For Kenya, there is additional opportunities that accompanies with this trade. There are jobs improvement, there are improvement of the quarantine facilities, the transportation infrastructure designed to carry huge volume of livestock both on land, trucks and railway and sea. Kenya-owned ship vessels that have capacity to transport livestock.
Daktari Garib Al-Sedi, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya nyama ya Albasheers, hafla hii na huduma kutoka kwa Wakenya katika kuhakikisha kwamba wamepata mifugo bora zaidi.